Nafasi siku ya leo na wakati huu kwa tendo ambalo liko mbele yetu, kwa neema ya Mungu, ndugu yetu Emmanuel Mtwale pamoja na Beatrice Swila basi wameweza kuwa sababu ya kutukusanya sisi sote pamoja, na Mungu awabariki sana kwa tendo kubwa na zuri na jema ambalo mmeweza kuamua kulifanya. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Basi nimuombe mchungaji wetu Ngao atatusomea somo letu la leo ambalo tutalitafakari kwa ufupi. Inatoka Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 hadi ule wa 7. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 4 hadi ule wa 7. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari ule wa 4 hadi wa 7. Tunamwomba ndugu yetu mchungaji Ngao atatusomea maneno haya.
Basi maneno ya Mungu mahali hapo yanasema huvumilia yote, mstari wa 4, okay, mstari wa 4, upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Mstari wa 7 na wa mwisho, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Na hili ndilo neno la Bwana.
Asante, tunashukuru. Naomba basi kwa kumheshimu tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ulio asili na chanzo cha ndoa zote duniani. Wewe ndio uliyeamua kwamba hapa duniani awepo mwanaume na mwanamke, na wewe ndio uliyeamua ya kwamba wapate kuoana. Nasi Bwana tunaliinua jina lako takatifu wakati huu, tunaomba pamoja nasi Mungu wetu uliye hai. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunamleta Emmanuel pamoja na Beatrice mikononi mwako. Tunaomba mbaraka wako ukashuke siku ya leo, ukaambatane na watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba tuongoze, tutafakari neno lako na utujalie kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naona tupate tafakari kidogo siku ya leo, huenda ikawa si moja kwa moja ya vijana wetu Emmanuel pamoja na Beatrice, huenda pengine tafakari ikatufaa sisi sote pamoja kama wanandoa tunaishi katika maisha ya ndoa, lakini pia huenda ikawa ya msaada kwetu pia hata wale ambao wanajiandaa kuwa kwenye ndoa kwa siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo siku moja aliweza kuomba, alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Alisema haya maneno kwa watu ambao wanamkosea. Tena alisema maneno haya kwa watu ambao wanamuumiza. Walikuwa wameugusa mwili wake, wanamsulubisha, wanamdhihaki, wanamtukana. Alikuwa na uwezo wa kutamka neno lolote na likawa. Alikuwa na uwezo wa kusema wapotee na wakapotea. Alikuwa na uwezo huo wa kusema wafutike wote wawe vumbi. Angetamka wawe vumbi, wangekuwa vumbi. Lakini yeye alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Nimeanza na maneno haya kama sehemu ya utangulizi wetu kwa ajili ya somo hili ambalo limesomwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu hili mimi nimeligawa katika mambo mawili. Katika sehemu mbili somo letu ambalo mtumishi wa Mungu mchungaji wetu amesomea. La kwanza ni upendo hauna masharti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Upendo wa Mungu hauna masharti. Sio upendo wa kupenda kwa sababu, kwamba nakupenda kwa sababu hii, nakupenda kwa sababu hii, nampenda fulani kwa sababu alinisaidia, nampenda fulani kwa sababu amenisema vizuri, nampenda fulani kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Huo sio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauna masharti wala hauna sababu yoyote. Wenyewe unapenda tu, pawe pana wema au pana ubaya, lakini upendo wa Mungu wenyewe unasimama na unatamalaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtumishi wa Mungu Yohana katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19 anasema hivi: sisi twapenda kwa maana yeye aliyetupenda sisi kwanza. Sisi tunapenda kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza. Kwamba hata sisi hatuna sababu, sisi tunapenda tu kwa sababu yeye alifanya nini? Alitupenda. Hatuna sababu. Hatuna sababu nyingine yoyote ile. Tunapenda kama yeye alivyopenda. Ili tufanane naye na sisi tunafanya kama yeye. Ili tufanane naye, yeye alitupenda bila sababu na yeye alitupenda bila masharti. Na sisi tunapaswa kupenda bila masharti. Na sisi tunapaswa kupenda bila sababu. Unasikia Emmanuel? Hata akipika ugali mbichi unataka umpende tu. Hata akipika ugali mbichi unataka umpende tu. Usiseme nakupenda mke wangu kwa sababu umenipikia ugali mzuri, umenipikia wali mzuri, umenipikia pilau nzuri. Huo upendo sio upendo halisi. Hata kama atakukosea, unataka umpende tu bila masharti yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upendo wa Mungu kwetu unaonekana pale alipomtuma Yesu Kristo kabla ya sisi hatujampenda bado. Yesu alipoona tunapotea, Mungu alipoona tunapotea sisi sote pamoja, aliamua kumtuma Yesu Kristo. Wakati sisi hatujampenda, yeye aliamua kutupenda tu, hata akamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunapaswa kuwa na hivyo kupenda, kuwa na upendo ambao hauna masharti, ili tuweze kuwa wana wa Mungu na tuweze kuwa na maisha yenye usalama. Tunapaswa kuupenda bila masharti yoyote. Wengine wanasema mimi nimechukia kwa sababu ile na ile na ile. Hapana. Kama Mungu angetuchukia sisi na sisi tusingekuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapomchukia mtu kwa sababu yoyote ile, unajiumiza mwenyewe. Pale unapomchukia mtu unajiumiza mwenyewe, kwa sababu mtu yeyote aliye na chuki ndani mwake hana amani, na kama hana amani siku zake za kuishi zinapungua. Ili tuwe na ustawi mzuri kutoka kwenye mioyo yetu, nafsi zetu, tunapaswa kupenda bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili linatuhimiza ya kwamba tunapaswa kuwa na upendo. Kuna madai ya kwamba tunapaswa kusamehe. Tunapaswa kusamehe. Tukikosewa tusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa naendelea na semina vijana, nikaeleza kitu fulani hivi. Nikasema watu wanapata taabu sana. Utakuta mtu mwingine ametafuta notebook ameinunua. Anaanza kuandika makosa ya mtu. Anaandika makosa tarehe fulani. Tena mwingine, kuna mtu mmoja alikuwa anaandika mpaka reference. Tarehe fulani mpaka na saa, ilikuwa saa fulani alinikosea hili. Na tarehe fulani alinikosea hili. Na tarehe fulani alinikosea hili. Wewe bwana, wewe utachoka. Wino utaisha, si ndio? Notebook itaisha. Utakuta una shida kununua notebook kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kama wanadamu tumejawa na makosa zaidi. Hatuna mazuri. Kama kuna mazuri hapo basi kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo basi, swala la makosa kwetu sisi na mapungufu yetu sisi ni sehemu ya heshima yetu. Ni heshima yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heshima yetu. Yaani ndio inatutambulisha kwamba sisi ni watu. Kama ndivyo, hivi kuna sababu gani ya kutokusamehe? Kwa sababu kama mimi makosa ninayo tu, wala haihitaji kutafuta, ila mazuri unaweza kutafuta, makosa huwezi kutafuta, ninayo tu. Automatically mimi nina makosa tu. Yaani niwe nataka niwe sitaki, makosa ninayo tu. Kama ndivyo basi, hatuna sababu ya kumchukia mtu yoyote, kwa sababu vile anapofanya anafanya vile ambavyo ndivyo alivyo. Tukiona matokeo ya makosa ambayo anayo mtu, anadhihirisha vile alivyo na ndio ukweli wake yeye mwenyewe. Yaani hivyo alivyo na makosa yake ndio ukweli wa yeye kwamba ndivyo alivyo. Na hayo makosa hatuwezi kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia Emmanuel?
Yaani makosa ya mwenzio huwezi kuyaondoa. Beatrice, makosa ya mwenzio huwezi kuyaondoa. Yaani yeye ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sawa na nini niseme, ni sawa na ngozi yangu hii nyeusi. Si ndio? Huwezi kuiondoa. Itatoka ngozi. Kwa sababu hii ngozi ni sehemu yangu mimi. Yaani mimi sehemu yangu mimi ni ngozi nilionayo, ndio ngozi sehemu yangu mimi ngozi. Hata siku moja huwezi kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata utafute madawa, hata ufanye nini, hata unywe vidonge, na sio kile unakunywa mpaka anang'aa mpaka mishipa ya damu inaonekana. Na kwambia hata ung'ae namna gani, wewe huwezi kubadilisha. Wewe ni mweusi tu kama mimi. Utabaki kuwa mweusi, hata watu wakikuangalia hawatasema ameshakuwa mzungu, hawezi kusema umekuwa mzungu. Hautakuja kuwa mzungu hata siku moja. Na mzungu haji kuwa Mwafrika, pamoja na teknolojia hawezi kuwa. Kwa nini? Kwa sababu hali alionayo ndio sehemu yake, na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Makosa na mapungufu ni sehemu ya maisha yetu, ni sehemu yetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kuulizana mtu anapokosea, hatuwezi kuulizana kwa sababu anafanya lile ambalo ni sehemu yake. Makosa ni sehemu yetu. Kwa hiyo ni vema tusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri tusamehe. Inapaswa mtu aombe msamaha na pia msamaha upokelewe. Mtu akisema samahani, basi msamaha upokelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shamra shamra na furaha ya leo haiwezi kufanya ndoa idumu. Haiwezi. Leo tutashangilia, leo tutafurahi, si ndio? Ndugu yangu Emmanuel pamoja na dada yetu na binti yetu Beatrice, leo mtafurahi na kadhalika, lakini kufurahi kwenu siku ya leo hakusaidii mwe na ndoa ya kudumu. Ili kuwa na ndoa ya kudumu, kinachosaidia ni kuwa tayari kuomba msamaha na kuwa tayari kusamehe. Hilo ndio linaloweza kutengeneza ndoa ya kudumu. Kuomba msamaha na kuwa tayari kusamehe huko kunasaidia kuwa na ndoa ya kudumu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu ambacho tumekisoma ule mstari wa 5 13 wa Korinto wa kwanza 13 mstari wa 5 anasema upendo hauhesabu mabaya. Upendo ukitawala mabaya hayahesabiwi. Upendo ukitawala mabaya hayaonekani. Upendo ukitawala hakionekani chochote kilicho kibaya, yaonekana mazuri na unaonekana wema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi kama nilivyoeleza kuweka rekodi ya vile ulivyoumizwa, ni rahisi, lakini ninakuhimiza usifanye hivyo, kuweka rekodi ya vile ulivyoumizwa. Utasema kweli mtu ameniumiza sana, ni sawa, lakini usiweke rekodi, kwa sababu kuumiza kwake alikokuumiza hautaisha, kutaendelea. Kwa sababu kuumizwa ni sehemu ya maisha pia. Kwa hiyo ni afadhali unapoumizwa usiumie kuliko ukaamua kuumia, kwa sababu unapokuumia wakati fulani unaamua kwamba ngoja niumie. Kwa hiyo ni vizuri pengine usiamue kuumia, amua kutokuumia. Kwa nini? Kwa sababu yale yanayokuumiza kupitia mtu huyu yataendelea tu, kwa sababu yale anayoyafanya ni sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kinachohitajika kwetu ndugu zangu, ili tusiumie, tunapaswa kusamehe kama Yesu anavyofanya. Tunapaswa kusamehe. Hatuna jambo lingine. Labda mimi nitaeleza kidogo. Kuna mfano wangu nimeuandika hapa, mfano kidogo wa mwanamke mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binti mmoja aliolewa, akaishi kwenye ndoa yake. Siku moja akafunga safari, akaenda kuomba ushauri kwa mama yake. Ule ushauri alikuwa anataka kuomba, alikuwa amepanga kwamba amuue mume wake. Kwa sababu gani? Amemuumiza sana. Kwa hiyo akasema mimi nataka nimuue mume wangu. Kwa hiyo akabidi apate ushauri kwa mama. Kama mama, mimi nataka kumuua mume wangu, ila naogopa wasinishukie. Yaani watu wasitambue kama mimi nimemuua. Nataka afe lakini isijulikane kama mimi nimeua. Mama akasema, "Oh, ndiko nataka mwanangu wewe." Kwa sababu akijulikana sasa atafungwa jamani. Atakuja kwenye vyombo vya sheria. Akasema mimi nataka nisijulikane. Au amekufa lakini mimi nisijulikane. Kwa hiyo nimekuja kwako mama. Mama ushauri, mama unishauri nifanyaje mume wangu afe lakini mimi nisishukiwe kama nimemuua mume wangu. Nifanyaje? Mama akasema kaa kitako mwanangu nikuelekeze cha kufanya. Akasema sasa la kwanza inabidi kwanza urejeshe amani.
Mume wako rejesha amani, ili mtu yeyote asije akakushuku mmeo atakapokuwa amekufa. Yaani rudisha amani. Amani kama ni ya kinafiki wewe rudishe tu amani. Rudisha amani kwa mume wako, ukatulie kwa mume wako, rudisha amani. Ili kusudi mume wako akifa tu watu wasishuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa pointi ya kwanza. Pointi ya pili akasema itabidi ujirembe ili uonekane binti wa kuvutia kwake. Ilikuwa jambo la pili. Jirembe uonekane binti wa kuvutia. La kwanza, anza kuimarisha amani. La pili, ujirembe uwe binti wa kuvutia. Akasema naam mama, nakusikiliza vizuri. La tatu, asema unatakiwa kumtunza vizuri na kuwa mwenye shukrani kwake kipindi hicho ambacho unafanya maandalizi ya kumuua. Unatakiwa kumtunza vizuri mume wako. Kama ulikuwa unamwambia bwana chakula kile pale, na wewe uende ukapike, sasa hiyo uache. Uanze kumpikia chakula vizuri, umchemshie maji kama ulikuwa uchemshi kwa sababu alikuumiza. Sasa anza kumchemshia na maji. Ukiona kumchemshia maji, unampeleka na bafuni. Tena ikiwezekana uende na kumsugua kama hujawahi, na kaanza na kumsugua na kumsugua bafuni mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya msingi ni nini? Ili utakapomuua watu waseme atakuwa sio mke wake. Kwa haya sio mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine anasema unatakiwa kuwa mvumilivu na mwenye upendo, uanze kumpenda. Usiwe na wivu. Uwe mvumilivu, uwe na upendo. Si ulikuwa unamchukia sana, umeumizwa Sasa anza kumpenda. Wewe anza kumpenda tu mume wako. Unapoendelea kumpenda namna hiyo, ili watu atakapokufa waseme huyu mke alikuwa na upendo na mume wake, alikuwa na upendo, sio yeye. Sasa tufukie maboya jamani, wasijue kwamba ni wewe umeua. Fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lingine akasema uwe na masikio ya kusikiliza zaidi. Wewe unamsikiliza sana mume wako anapoongea. Usidakie dakie. Wewe unasikiliza. Wewe unamsikiliza mpaka yeye mwenyewe mume wako aamini ya kwamba kwa kweli mke wangu huyu ni mwema sana. Kumbe unamtekeleza, unakuja kumtekeleza baadaye. Akasema naam. Pia akasema uwe na heshima na utii zaidi. Anza kuonyesha heshima na utii. Fanya bidii ya kuonyesha heshima na utii. Akasema naam mama, nakusikiliza mama, nakusikiliza. Akasema jambo lingine, tumia pesa yako kumhudumia na usikasirike mmeo anapokosa pesa, usikasirike. Pesa si unazo, mlishe mume wako vizuri. Tumia kumlisha mume wako, mhudumie vizuri mume wako. Lengo si kusudi akifa wasikushuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema naam mama. Binti akawa na note tu anaandika. Akasema jambo lingine, usipaze sauti yako dhidi yake, bali upende amani na upendo, ili atakapokufa watu wasishuku, bali waseme ila hawa watu walikuwa wanapendana sana. Mama akasema ukiyafanya hayo mume wako atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali likaja sasa, mama namuuaje? Akasema nishakuandalia dawa. Akaingia ndani akaleta unga. Unga naona una dawa ndani. Wewe endelea kuyafanya yote, kwenye unga kuna sumu. Hiyo sumu inamuua taratibu. Binti akasema naam. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akaanza kumpiga kaugali vizuri, akamuonyesha yote aliyoambiwa hayo. Akamuonyesha, akaendelea kumuonyesha huku kwenye dhamiri yake anasema namuua taratibu. Unga alinipa mama una kasumu kumuua taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya siku 30 yule binti alirudi kwa mama yake. Akasema mama, sasa tunapendana. Sasa tunapendana. Hivyo nifanyeje? Nifanye nini ili asife? Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yamerudi. Mapenzi yamerudi. Sasa mama nifanyaje? Nipe ushauri sasa. Maana nimeendelea kumlisha mpaka mwezi unaisha. Maana atakuwa anaendelea kuteketea mwili wake. Sasa je, una dawa ya kurudisha libasi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri mama alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Mwanaume alikuwa anaumiza, alikuwa mbaya yule, ghafla akabadilika akawa mzuri sasa. Na binti sasa anamhitaji, lakini amemlisha sumu sasa. Nini kifanyike? Mama akasema, mwanangu, kumbe mapenzi yamerudi. Akasema Akasema sasa ngoja nikwambie siri mwanangu. Ule unga ulikuwa huna sumu, ila sumu ya ndoa yako ilikuwa ni wewe mwenyewe. Sumu ya mume wako wewe ndio ilikuwa sumu. Na ulikuwa unamuua mume wako taratibu. Wewe ndio ulikuwa sumu. Wewe si mwanangu nakufahamu matendo yako yale, kupaza sauti, kufanya hiki, kufanya hiki, nakufahamu. Ulikuwa sumu. Ile sumu ilikuwa inamteketeza mume wako taratibu. Lakini ule unga niliyokupa ule hauna sumu. Ila wewe ndio sumu ya mmeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba unapoleta magomvi, unakuwa na shida, ukipata hela unamnyanyasa mume wako, ulikuwa ni sumu. Upande wa pili tunaweza kusema sumu ya mke anaweza kuwa ni mume. Jamani, kuna watu maneno yakizungumzwa, maneno yakizungumzwa tu, maneno yakizungumzwa, mtu anakosa usingizi. Kuna mambo yakifanyika, kuna mambo yakitendeka kwenye familia au kwenye ndoa, mmoja akilipuka akasema neno na kwambia yanamkosesha mtu amani mpaka anapata BP, wengine mpaka wanafika stage wanapata mpaka visukari. Kuna watu wana visukari kwa sababu aidha mume wake alisababisha au mke wake alisababisha, anafanyika kuwa sumu. Unasikia Emmanuel? Usiwe sumu. Umesikia Beatrice? Usiwe sumu. Usifanyike kuwa sumu ya kumuua mwenzio. Na magomvi yakiendelea katika familia, yakiendelea kwa muda mrefu, hawa watu maisha yao ni mafupi. Kama mtu anaumizwa moyoni mwake, ana hofu katika maisha yake, hata kinga ya mwili inashuka. Kwa nini? Yale matendo mabaya ya kuumiza yale ni sumu katika maisha ya mtu. Kwa hiyo mama akamdhihirisha binti yake vizuri, akasema wewe ndio sumu, ila bahati nzuri umepata nani wanaita antidote. Umepata antidote kwako wewe. Ile nilikuwa nakuelekeza ilikuwa ni antidote ya kuondoa sumu kwako, sio kwenye ugali, kwenye unga. Unga ulikuwa una sumu. Sumu ilikuwa ni wewe. Hapo ulipokuja ninakufahamu binti yangu, ninakufahamu na nilishatatua migogoro yenu, niligundua binti yangu, wewe ni sumu ya mmeo. Angekuwa ni mzazi mwingine akasema nimegundua kijana wangu ni sumu ya mkeo. Kwa nini unapenda magomvi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, na labda nipende kueleza kitu fulani katika swala la kuendelea kumalizia. Tumesoma yale maneno pale kwenye Biblia, kile kitabu. Sasa naomba tubandike Emmanuel. Kwenye ile maneno yamesema upendo, upendo vile kuvumilia. Sasa kwenye neno lile upendo lile, upendo si tabia ya Mungu. Upendo sio Mungu mwenyewe. Sasa na sisi tukiwa wa Mungu tukakolewa na upendo, si ndio? Tunasimama na Mungu. Kwa hiyo kwenye jina la upendo kule tumweke Emmanuel. Tunamweka nani? Emmanuel. Na baadaye tutapatia Beatrice. Emmanuel. Tunasema upendo, kuvumilia. Sasa tunabadilisha Emmanuel sasa. Emmanuel ni mvumilivu. Tuko pamoja? Emmanuel ni mwema. Emmanuel hana wivu. Emmanuel hajisifu.
Hizi mbili
Emmanuel hana kiburi.
shusha.
Emmanuel hawavunji wengine heshima. Emmanuel hajitafutii mambo yake. Emmanuel hakasiriki upesi. Badala ya upendo anaita Emmanuel. Kwa sababu upendo haukasiriki, sio jamani? Emmanuel hafurahii ubaya bali hufurahia pamoja na kweli. Emmanuel huamini kila wakati. Emmanuel hutumaini kila wakati. Emmanuel huvumilia kila wakati. Beatrice ni mvumilivu. Beatrice ni mwema. Beatrice hana wivu. Beatrice hajisifu, hana kiburi, hawavunjii wengine heshima, hajitafutii mambo yake, hakasiriki upesi, hahifadhi kumbukumbu za makosa, hafurahii ubaya bali hufurahia pamoja na kweli, huamini kila wakati, hutumaini kila wakati, Huvumilia kila wakati. Na hii ndiyo picha ya upendo wa kimungu ambayo wewe mwanandoa unatakiwa kuwa nayo. Upendo huu unaitwa kwa lugha ya Agano Jipya ya Kigiriki unaitwa agape. Ni kupenda bila masharti. Kwa lugha ya Kiebrania au ya Kiyahudi inaitwa ahadi. Maana yake ni kupenda bila masharti. Huu upendo ndio upendo wa kimungu na ndio upendo ambao Mungu anataka tuwe nao katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nawasihi sana wanandoa wetu wa leo, Emmanuel pamoja na Beatrice, kwamba mkawe na upendo. Na upendo huvumilia. Upendo kama nilivyoorodhesha mapokeo yote, hautakabali, hautafuti mambo yake, hauna ubinafsi manake. Upendo watanguliza wengine. Upendo hautafuti makosa. Upendo unavumilia yote. Basi tukavumilia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifanya hivyo ndoa zetu zitakuwa ni njema. Lakini la mwisho, ndugu zangu, kama tusipoelewana sisi wanadamu tukafahamiana, tutapata taabu sana. Tukielewana hatuwezi kupata taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikuombe Emmanuel muangalie nani Beatrice. Na Beatrice muangalie Emmanuel. Na nyinyi wengine kumwangalia. Kila mmoja muangalie jirani yake. Yeyote muangalie aliye jirani yako. Mwambie hivyo, wewe unaitwa mapungufu. Mwambie unaitwa mapungufu. Hajasikia. Mwambie tena, wewe unaitwa mapungufu. Hilo ndio jina letu. Anaitwa mkamilifu yuko mmoja tu, ni Mungu peke yake. Sisi wote tunaitwa mapungufu. Sasa kama mtu ni mapungufu na kwenye asili yake ana chemchemi za mapungufu, kwa nini niumie? Kwa nini nimchukie? Naomba tuwe na tafakari katika maisha yetu ya ndoa. Kama kuna watu ndoa zinasumbua, hebu tukatafakari vizuri, turudi tutengeneze ili maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha lazima yaendelee. Wenzetu wazungu wanasema no way out, hakuna namna. Lazima yaendelee. Na ni tabu kweli, unakaa na mtu, mnakaa nyumba moja hapo hapo, mnalala chumba kimoja hapo, mnachukiana. Naomba mwenda. Mbona tabu sana? Eti watu wanaishi maisha ya tabu. Jamani, maisha ya tabu hayo nyie. Yaani naishi na mtu ambaye niko karibu naye hivi, tunachukiana. Mbona ni tabu sana? Maisha magumu. Hakuna namna, lazima tupendane tu. Hakuna namna, lazima tukubaliane tu. Hakuna namna, lazima tuishi tu. Ili maisha yaendelee. Tuchukue hatua, wale ambao tuna makunyanzi, tuchukue hatua ya kusamehe ili maisha yaendelee. Hakuna namna. Mwingine anasema, sasa mimi bwana naamua kumwacha, nitaoa mwingine. Eti akioa mwingine naye jirani ataitwa nani? Haya, anapata mapungufu naye anamsumbua anamuumiza, anamwacha. Anasema naenda kuoa mwingine. Naye anaitwa nani? Ukitaka basi omba kwa Mungu kama wao wa mbinguni waje. Wa duniani hao. Hawa wa duniani hao wote wanaitwa mapungufu. Lakini kwa nini Mungu aliweka ndoa na mapungufu tulionayo? Anataka tutembee katika kusudi. Kusudi ni lipi? Anataka tutambue kwamba huyu ana mapungufu ili tumchukulie na kumvumilia. Kama yeye ambavyo anatambua sisi tuna mapungufu, anatuchukulia na kutuvumilia. Tukifanya hivyo tunatembea kwenye kusudi la ndoa lile ambalo Mungu amekusudia. Kusudi lipi? Kuvumiliana, kuchukuliana. Sio hivyo tu, kufahamiana. Kufahamiana. Kutambua kwamba mwenzangu ana mapungufu ni hatua kubwa sana. Ukijua hilo. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Amen.
Amen.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu